Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Elimu kwa wanawake juu ya kujua dalili za ugonjwa wa saratani ya titi itawasaidia wanawake kujikinga na ugonjwa huo pamoja na kufika hospitalini kwa haraka kwa lengo la kupata matibabu ya ugonjwa huo. Naibu Waziri wa Afya Zanzibar, Hassan Hamis Hafiz, ameyasema hayo wakati akizindua semina fupi ya ugonjwa wa saratani ya titi, ikiwa ni kuelekea kwenye kampeni maalumu ya kutoa uelewa juu ya ugonjwa huo itakayoambatana na utoaji elimu ya kutambua na kujikinga na ugonjwa huo. Semina ambayo imefanyika katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege.
Bila nyie huu uelewa wa kansa hapa nchini ungekuwa haupo, na sasa hivi ndio bado tumepata machampion. Machampion tunakushukuruni kwa kujitokeza kwa dhati kabisa kwa moyo wenu kuja kusema kwamba kansa sio maradhi, kwamba ukiyapata tena ukae usubiri kufa, kwamba matibabu yapo na unaweza kuishi kadri ya Mungu ambavyo amekujalia kuishi. Kwa hiyo tunakushukuruani sana kwa kujitokeza na kuwa machampion. Tunaendelea muwe hivyo hivyo na muhamasishe wengine kwamba maradhi ya kansa ni maradhi ya kawaida, anafanya mtu afe ni Mwenyezi Mungu na unaweza kuishi kama nyinyi mpo, kama ulivyosema, wengine mna miaka 10, wengine miaka kadhaa. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuishi kama anavyoishi watu wengine. Nakushukuru sana kwa kuwa machampion, kwa kujitolea kujitokeza waziwazi. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri, tuendelee hivyo hivyo, kwani uzalendo wenu ndio unaofanya wengine waweze kupoa. Nawashukuruni, asanteni sana. Lakini nataka pia mjue lengo la hii semina ya leo. Lengo ni kufanya utafiti wa kujua ili tuweze kulinda, na kama nilivyosema, kinga ni bora kuliko tiba. Tukiweza kujua early stage za haya maradhi, na najua pia semina ya leo itawafundisha watu jinsi ya kuweza kujitambua pamoja na kujicheki mwenyewe, itarahisisha katika kuweza kwenda kukinga, kutibu, kwa sababu utapata kujigundua mapema. Najua kwamba mimi si daktari wala si mtaalamu swala haya, lakini najua utapojigundua mapema katika early stage au ukipata dalili, basi kutibika kupo rahisi kuliko ukija ukijigundua katika first au second stage, kutibika kunakuwa tabu. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja na hili wazo la kuanzisha kitu hichi la kwamba mtu aweze kujijua na kujigundua mwenyewe, mkampa skills ambazo ataweza kujifahamu na kujijua. Nawashukuruni sana kwa sababu ni jambo ambalo ukiliangalia, ukilifanyia utafiti, utagundua linatusumbua, kwa sababu tunakwenda kujigundua katika almost labda second stage or last stage ya cancer. Kwa hiyo pale tunapoweza kuwa tuna skills za kuweza kujua mtu mwenyewe hasa breast cancer, basi inatusaidia sana. Kwa hiyo naombeni kwa Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huu huu wa kuweza kuwapa skill wananchi wetu wa kujigundua na kuweza kujitazama mwenyewe kwamba cancer, zile dalili za kuwa na cancer and causes of cancers, ili mtu aweze kukimbilia kwa wataalamu haraka na mapema ili isije kamwathiri zaidi.
Kwa upande wake, katibu wa taasisi ya ZOP Dr. Nofal Kasim Mohamed amesema kwa takwimu za hivi karibuni zaidi ya wagonjwa 100 wameshapatiwa matibabu ya ugonjwa huo, ambapo kwa miaka mitatu nyuma ni akina mama watano pekee waliojitokeza kuielimisha jamii juu ya ugonjwa huo.
Sisi kama taasisi ya ZOP kwa kushirikiana na Zanzibar Cancer Association na hospitali ya Mnazi Mmoja, kwa sababu hospitali ya Mnazi Mmoja ndio yenye wataalamu, tukaona badili ya kwenda kwenye kensa nyingine ambayo inaweza kuua wanawake sana kwa kwetu ni kensa ya kizazi, lakini ile inahitaji mambo mengi kwa sababu imo ndani ya mwili wa wanawake. Sasa titi liko nje. Kwa hivyo kikawaida tukafikiria kuwa itakuwa rahisi zaidi kupunguza makali ya kensa ya titi kuliko kensa hizo nyingine. Kwa hivyo tukaungana sisi na Zanzibar Cancer Association, Mnazi Mmoja Hospital, ili sasa tutoe uelewa, kwa sababu kwa wenzetu wanavyo vipimo kinaitwa mammogram, ni kama x-ray. Mwanamke yeyote mwenye umri wa miaka 40 anatakiwa aende anafanya x-ray mwaka mara moja. Sasa sisi Zanzibar hatuna kipimo hicho. Kwa hivyo sisi Zanzibar tukasema basi sisi lazima kila mwanamke aweze kujicheki mwenyewe matiti yake, mwili wake aujue, ili akiona mabadiliko akimbilie hospitali. Uzuri wenyewe Zanzibar Cancer Association wao ni taasisi yenye wagonjwa waliowahi kuumwa kensa. Kwa hivyo Tukapata ndani yake wale kina mama ambao wamejitolea. Kwa data tulizonazo, kuna wagonjwa au kina mama zaidi ya 100 ambao wameshafanyiwa matibabu ya kensa ya matiti. Lakini kwa miaka 3 nyuma ni wanamama watano tu waliojitolea kuielimisha jamii. Ndio maana sisi kama taasisi tatu tulipoungana tukawaita wao machampion, kwa sababu ni ujasiri, ndio ule uchampion wao, ni ule ujasiri wa kusema mimi nimeumwa na siogopi watu kujua kuwa niliumwa na kensa. Tatumia nafasi yangu hii kuwasaidia wengine wasije wakapata tatizo hili au wakachelewa kwenda hospitali.
Nao akina mama waliougua ugonjwa huo wameelezea namna walivyopokea majibu ya kuwa na ugonjwa huo na kuwaasa akina mama wenzao kwenda kuchunguza ugonjwa huo.
Mwanzo nilijihisi mimi mwenyewe nikiwa ninachomwa choma katika ziwa langu. Kwa hiyo nikaenda zangu hospitali, nikapata vipimo, lakini kwa mara ya mwanzo vipimo vilionyesha kwamba hamna tatizo lolote. Kwa hiyo ikawa ile hali ikawa bado inazidi, nikapewa dawa ili nipunguze yale vile vichomi viondoke. Kwa hiyo vikaondoka kwa muda, baadaye vikarudi. Nikarudi tena hospitali. Hospitali pia wakaangalia, wakaona kipimo viko sawa. Kwa hiyo baadaye ndo nikarudi nikafahamishwa kwa Dr. Marijani Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja, ndo akanitizama, akanambia anahisi kuna kiboja fulani. Kwa hiyo itabidi lazima kuna kipimo cha shindano anipime. Akanifanyia kile kipimo, baadaye akanambia itabidi uende ultrasound. Nikaenda ultrasound nikagundulika kwamba nina vichembechembe vya saratani. Kwa hiyo ikanibidi nifanyiwe operation.
Wenzangu wengi wamepewa miezi 3, mimi nilipewa mwaka, na akanambia huna tatizo, nenda kazae. Niliogopa, akanambia nenda unipe namba ya mumeo. Sawa, kufika na Mungu ndo mtoto kishamwandika, nimepata ujauzito, nimelea mimba yangu huku na ziwa langu moja, nimejaliwa, Mwenyezi Mungu ajalia, nimezaa salama salimini, sijapata tatizo lolote, na sasa hivi nalea na mwanangu ana afya nzuri tu na ninamnyonyesha. Kwa hiyo naambia wanawake wenzangu wasikatike tamaa, naambia wanawake wenzangu wasikatike tamaa, kuugua si kufa, kubwa mtu uwahi.
Kipindi kile nilichopata matatizo haya nilikuweko chuoni nasoma. Kwa maana hiyo alikuweko mwalimu wangu pale nilipopata tatizo lile, nilipotoka katika vipimo vile, kaenda zangu moja kwa moja chuoni. Nilipofika nikamkabili mwalimu wangu yule, nikamweleza, akaniambia usihuzunike, kwani kuna watu, kuna jamaa yangu mie ana miaka kama 20 hivi kafanyiwa tatizo hili na bado anaishi. Kwa hivyo nakushauri nenda ukafanyiwe matibabu. Na vile vile katika familia yangu vile vile waliniweka wakanambia kuwa nenda kafanyiwe matibabu. Baada ya wiki moja nikaenda kufanyiwa matibabu.
Kampeni ya kutoa uelewa juu ya ugonjwa huo itafanyika Mei 19 mwaka huu katika eneo la Dimani lililopo mkoa wa Mjini Magharibi. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.